Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza moja kati ya wadau wa mziki huu hapa wa Bongo Flava, na huyu hapa si mwingine bali ni Abi Kubanga. Sasa Abi Kubanga bwana ametia neno kuhusiana na mchakato ambavyo unakwenda kwa upande wa Diamond Platnumz na Alikiba, na yeye ametia neno kwa kumhusu Harmonize Konde Boy. Kitu ambacho Abi Kubanga bwana amekisema ni kwamba amempa ushauri Harmonize. Ushauri ameutoa Abi Kubanga, ametoa ushauri kwa Harmonize kuhusiana na jambo ambalo linaendelea sasa hivi. So Abi Kubanga ametoa ushauri kwa Harmonize kufuatia vitu ambavyo vimekuwa vinaendelea. Watu wengi sana kiukweli wamekuwa wakimuuliza Harmonize mbona yuko kimya na nini, na kutokana na kwamba sasa hivi tumeona kabisa kwamba Alikiba na Diamond Platnumz wamekuwa wakitupiana madongo, wamekuwa wakitoa ngoma juu ya ngoma. Kwa mfano wote waliachia ngoma siku moja, kama unakumbuka vizuri ni kwamba Alikiba na Diamond Platnumz wote waliachia ngoma siku moja. Huku Alikiba alifanya kolabo na Marioo, ngoma inakwenda kwa jina la Sumu, huku pia Diamond na yeye pia akawa amefanya ngoma na Jux akiwa ameshirikishwa, ngoma inakwenda kwa jina la Enjoy. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, yani mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, ilikuwa ni weka tuweke, kila mtu anatia cha kwake. Sasa mpaka sasa hivi ushindani bado unaendelea, na kwa mujibu wa watu wadau wa mziki wa Bongo Flava wamekuwa wakimuuliza kijana kwamba Konde, mbona umenyamaza kimya na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa Abi Kubanga yeye amekuja na ushauri kwa Harmonize kwa kitu ambacho kinaendelea. Amemshauri Harmonize anyamaze kimya, awaache kwanza hawa wakongwe waendelee kujibizana na kutupiana maneno. Wakongwe yani Diamond Platnumz na Alikiba, kwa sababu ni watu ambao wapo katika mziki kwa muda mrefu na wamekuwa na ushindani kwa muda mrefu sana. Sasa basi ni kwamba Abi Kubanga amemshauri Harmonize yeye atulie, aangalie michakato mingine kwa sasa hivi, awaache kwanza hawa watu waendelee na ushindani wao. Na pia vile vile yeye amemshauri pia aanze kumrudisha Ibra katika nafasi yake, kwa sababu Ibra bwana amekuwa ni msanii ambaye yupo pale Konde Gang, lakini hakuna jambo zito lolote ambalo analifanya. Yani ni kwamba Ibra bwana amekuwa yuko kimya kwa muda mrefu sana. Umeona kitu ambacho kinashangaza kidogo, watu wengi sana wanashindwa kuelewa kwamba nini hasa kimemkuta Ibra mpaka amekuwa yuko kimya kiasi hiki. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini ukiachana hayo yote, tumekuja kugundua kwamba Abi Kubanga bwana ana wish kwamba Harmonize aje kutoa ngoma baada ya hizi kutoka, na anahisi kwamba kwa sasa hivi hapa akisema kwamba afanye chochote kile kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinaendelea itakuwa kama vile ana boost ngoma zao. Na wenyewe pia hata Diamond amemuimba Harmonize mule, amemtupia kidongo katika wimbo huo wa Enjoy. Kuna mashairi ambayo Diamond ameyaweka ambayo yanaonekana kabisa wazi yanamuhusu Harmonize. Lakini Abi Kubanga amedai kwamba Harmonize hatakiwi kabisa kujibu kutokana na kwamba akijibu atakuwa kama vile anaipushi hii ngoma izidi kufanya vizuri na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ni kwa mujibu wa Abi Kubanga, na tuko naye hapa kwenye line. Nataka umsikilize Abi Kubanga alafu tuangalie maoni ya wadau wanazungumzaje kuhusiana na kitu ambacho Abi Kubanga amemshauri Harmonize Konde Boy. Tuko naye hapa Abi Kubanga.
Oya Konde Boy. Naona watu hawezi kutrendi mjini bana mpaka wakutaje wewe bana. Nyimbo mzima wanakutaja wewe, mara oh penzi lako sijui limefanyaje, mara oh sijui Simba hawezi kumfananisha na swala. Yaani nyimbo anahakikisha haiwezi kwenda bila kumtaja Konde Boy. Sasa pointi ya msingi bana, mimi nakushauri kama ndugu yangu usiwajibu. Usiwajibu kwa sababu ukijibu ndo utazidi kuipeleka ile ngoma. Wache wakongwe wajibizane wenyewe kwa wenyewe sasa, sisi tupambane na Ibra, tumchomoe Ibra arudi kwenye level zake au vipi bwana? Maana mipango hawana. Haya bwana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Abi Kubanga. Anadai kwamba ile ngoma ya Enjoy ni ngoma ambayo kuna mambo mengi sana ambayo yameonekana kabisa kwamba yamemlenga Harmonize. Yani Diamond mule ndani ameimba kwamba tatizo kilichomponza Fala kujifanya simba kumbe swala. Umeona bwana, huo ni mstari ambao moja kwa moja ulikuwa unamuonyesha, ulikuwa unamlenga Harmonize. Lakini pia akaendelea kusema kwamba akajiingiza kwenye penzi uchwala, yani mapenzi yale ya Kajala sasa na Konde Boy, ndo hayo anayazungumzia hapa Diamond Platnumz kwamba akajiingiza kwenye penzi uchwala badala ya kusaka miamala. Umeona bwana, yote hii inaonekana kabisa kwamba ilikuwa ni madongo ambayo yalikuwa yanamuhusu yanamuhusu Harmonize, lakini Harmonize amenyamaza kimya na Bikubanga amemshauri kwamba aendelee kukaa kimya hivyo hivyo kwa sababu akijibu tu atakuwa ameipa trending hii ngoma ya Diamond.
Oya Konde Boy. Naona watu hawawezi kutrend mjini bana mpaka wakutaje wewe bana. Nyimbo mzima wanakutaja wewe, mara oh penzi lako sijui limefanyaje, mara oh sijui Simba hawezi kumfananisha na swala. Yaani nyimbo anahakikisha haiwezi kwenda bila kumtaja Konde Boy. Sasa pointi ya msingi bana, mimi nakushauri kama ndugu yangu usiwajibu. Usiwajibu kwa sababu ukijibu ndo utazidi kuipeleka ile ngoma. Waache wakongwe wajibizane wenyewe kwa wenyewe sasa, sisi tupambane na Ibra, tumchomoe Ibra arudi kwenye level zake au vipi bwana? Maana mipango hawana. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na tukipita huko mitandaoni bwana, kuna comment nyingi tu hapa za wadau. Nataka tusome baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba kwenye ubora wake eti makelele haya bwana, baadaye Harmonize ameandika hivyo, usiwajibu wakongwe, we achana nao, acha washindane wenyewe, sisi tupambane na Ibra. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka hapa nicheki comment hapa ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba mbona wanafanana. Haya bwana. Kwa mtu amesema bwana, ingia mjini, ingia mjini baba, ameandika hivyo, wadondoshee ngoma. Kuna watu wengine huko wamebisha hiyo issue, anasema kwamba bora Harmonize naye pia aachie ngoma, asikae kimya. Umeona bwana. Haya, lakini pia vile vile kuna watu wengine hapa wamekuwa na mitazamo tofauti. Kwa wengine wanasema kwamba kuna mtu amesema bwana we kaka unatuchekesha. Kuna mtu amesema bwana filter zako kama msichana. Kuna mtu amesema bwana mbona umepotea sana kaka, ulikuwa wapi? Kuna mtu amesema bwana dai bwana umetuua kweli kweli. Kuna mtu amesema bwana ukisikiliza vizuri nyimbo ya Diamond kweli kabisa inamuhusu Harmonize, mashairi mengi aliyoandika yanamuhusu jamaa. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli umetupoteza kweli kweli Team Konde. Kwa mtu amesema da umerudi kaka, safi sana, endelea kutoa mawe. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni kuhusiana na kitu ambacho amekiweka Bikubanga, ushauri ambao ameutoa Bikubanga kwa Harmonize kwamba amemsii tu akae kimya, aendelee kumsupport au kumpush msanii wake Ibra kwa sababu amekuwa yuko kimya kwa muda mrefu sana. Lakini kwenye hii issue ambayo au kwenye hii huu ushindani ambao unaendelea sasa hivi wa Harmonize wa Diamond na Alikiba, yeye asiingilie kabisa, hata kama Diamond amemtaja au amemtupia vijembe katika wimbo wake, yeye wala asimjibu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.